Habari mtazamaji wa JUU Media popote pale ulipo, mimi ni Ramadhani Singano. Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor amefanya ziara katika wilaya ya Kaskazini B Unguja kwa lengo la kuzungumza na masheha pamoja na wajumbe wa wilaya hiyo kuhusu changamoto za upatikanaji wa umeme na maji, hasa kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wizara ya Maji, Nishati na Madini ipo katika mpango wake mkuu wa kuhakikisha imeondoa tatizo la maji kwa wananchi wake wote wa visiwa vya Unguja na Pemba. Na kwa sasa wizara imeandaa ziara maalumu ya kutembelea wilaya zote za Unguja na Pemba kwa lengo na azma kubwa ya kuona basi ni changamoto zipi zaidi ambazo waweza kama wizara wakazitatua hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna njia mbili kubwa ambapo ni suluhisho la muda mrefu ambapo serikali kupitia wizara hii imejipanga kuondoa tatizo la maji kwa kupitia suluhisho na mpango mkubwa wa kuanzisha miradi mikubwa na kuchimba visima vikubwa ambavyo lengo lake ni kuondoa tatizo hilo. Lakini pia basi kuna mipango ambayo ipo ndani ya kuweza kuondoa angalau changamoto zile ndogo ndogo zikiwemo upasukaji wa mabomba, uwepo wa miundombinu ya umeme, na ndio maana tukaja na maafisa wetu wa umeme, lakini pia uwepo wa pampo pengine zilizoharibika kwa kipindi hichi, basi tuweze kurekebisha hayo ili ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani tuone wananchi wetu ondokana na changamoto ya maji.
Katika ziara hiyo, masheha pia walipata nafasi ya kutoa maoni yao na kero zao kuhusu huduma za umeme na maji.
Jina naitwa Mahadhi Mjumbe Haji, ni sheha wa shehia ya Mafufuni. Kwa upande wangu vijiji vinavyopata maji ni kama vifuatavyo: Mbong'oni, Batini, Charahanini, Dundua. Sababu ya kupata maji vijiji hivyo kwamba viko karibu na ile miundombinu, vipo karibu na vijiji ambavyo havipati maji: Mafufuni, Kiongwe, Pangaani. Sababu ya kuwa havipati maji vijiji hivyo, miundombinu imeshakuwa chakavu. Kwa hivyo wenzetu wa Kiongwe zaidi tunalia nao wa Kiongwe, kwa sababu sisi pale Mafufuni tunavyo visima vyetu vile vya mababu tunavyo vile, na baadhi ya visima tushapata angalau kugaiwa zile mota, tunakuwa tuna changa changa umeme tunapata maji, lakini wenzetu wa Kiongwe hawana huduma hii na Pangaani. Kwa hivyo Ramadhani ndio inakuja, kwa kweli nawaonea huruma wananchi wangu, wanatoka Kiongwe na madumu kuja kuchota maji huku Mafufuni. Ninachoomba kwa upande wa wenzetu wale, basi japo zile gari zile zifike kule ziwahudumie, kwa sababu wenzetu wale wanavyo visima vya maji, lakini maji chumvi, maji ya chumvi, kwa hivyo hayakidhi. Kwa hivyo ningeomba wasaidiwe.
Naitwa Maisara Mgambo Hamisi, mjumbe wa Sheha Shehia ya Zingwezingwe. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuzungumzia changamoto za umeme na maji kutoka ndani ya shehia yetu. Shehia ya Zingwezingwe ina vitongoji vinne: Bonde Mzungu, Mchangani, Mgombewa na Ng'ambo. Wenye changamoto ya umeme kama walivyozungumza wenzangu, sihaba alhamdulillah, Zingwezingwe umeme tunao vizuri. Changamoto yetu ni moja tu kwamba umeme nako unazimwa mara kwa mara na hatujui sababu ni nini.
Kwangu mimi maji napata, lakini umeme sipati. Umeme unazimwa kutwa, unaisha saa 3 usiku, saa 4 usiku. Nakosa huduma ya umeme kwa siku zote. Kutwa unazimwa, unaisha saa 4, saa 5 usiku ndio unaisha umeme. Kutwa tunaathirika, tunaharibikiwa. Lakini maji pangu jitenge, maji napata alhamdulillah.
Lakini pia Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor alitembelea shehia kwa Guba wilaya hiyo hiyo ya Kaskazini B Unguja, ambapo shehia kadhaa zilikutana kwa lengo la kutoa kero za maji na umeme katika shehia zao.
Kwa jina naitwa Zuleha Nahoda, ni mjumbe wa Shehia Mbaleni. Umeme kitongoji ni Kitope kwa Yanga, Kichwele kwa Goa, Kichwele Mipirani, Mbaleni Majogoo, Mbaleni kwa Ruehe na Nasar pia. Kitope kwa Yanga umeme mdogo. Kichwele kwa Goa upo lakini hautoshelezi. Kichwele Mipirani nako umeme pia hamna, haujafika haswa. Kwa hiyo huko nako kunahitajika umeme kwa sababu kuna wananchi nao wanaishi huko. Kwa hiyo wanatamani sana na wao wapate maendeleo kama hayo. Mwembe Majogoo umeme nao mdogo sana, na pia Mwembe Majogoo tunatakiwa tuongezewe transformer.
Mheshimiwa, tuko katika shehia ya Mahonda, shehia ambayo ina vitongoji 11 na vile vile ina wananchi kama 5533 ikiwa na kaya 1276. Katika sehemu ya maji, changamoto kama kawaida, kuna baadhi ya vijiji vinapata maji, vingine havipati maji. Sasa hapa tunavyo vijiji ambao wanapata maji. Katika hivyo vitongoji 11 ni vinopata maji ya uhakika hasa ni kijiji kimoja tu ambao kinaitwa hichi kijiji cha Makwaya. Hawa ndio wanaopata maji ya uhakika, maji ya ZAWA. Lakini vilivyobakia 10 vingine vyote hivi ambao nimevitaja hapa, kuna Jitenge, Mwembe Mazizi, Minanasini, Entebbe, Mkumbi, Mto Mchanga, Miwani, Kiungani, stesheni ya zamani na kadhalika, hivi vyote havipati maji kiuhakika. Na sababu hasa ni kuna vingine vina uchakavu wa miundombinu, lakini vingine hakuna sio miundombinu. Lakini vile ambao wasiokuwa na miundombinu ni Kiungani, Mto Mchanga, Miwani, Mkumbi pamoja na Minanasini. Himu miundombinu hazina hasa. Na hizi nyingine, na hizi miundombinu ilikufa pale ambapo ilipojengwa barabara. Barabara kwa upande wa huku, upande wa mashariki huku kote huku hakuna, ndo kuliharibiwa na hii miundombinu. Kwa hivyo ndo maana maji haya yanakosekana, maji ya ZAWA.
Katika mkutano huo, Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor alisikiliza kwa makini kero zinazowakabili wananchi wa wilaya hiyo na kuzichukua na zingine kuzifanyia ufumbuzi.
Niwapongeze sana na niwashukuruni sana kwa kuacha muda wenu na mpaka sasa tukuwepo pamoja. Lakini niendelee kuwashukuru na kuwapongeza kwa kutupa mashirikiano pamoja na watendaji wetu hapa, tukaweza lile lengo na azma tuliokusudia kadiri walivyotaka nyie mfanye na mkajitahidi mkafanya. Niwapongezeni kwa kuisaidia wizara katika kuhakikisha tuwapunguza basi au tuondoa kabisa changamoto za maji zilizoko kwenye wilaya yetu. Kwa changamoto ya swala zima la maji safi na salama, tumpongezeni kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tayari kuna miundo mbinu mikubwa tu ameshaianzisha. Jitihada za wizara kupitia ZAWA ni kuiboresha miundombinu hiyo ili iweze kukamilika. Lakini kwa sasa basi jitihada za pekee tutazichukua kama wizara tukishirikiana na mamlaka ya ZAWA kwa kipindi hichi kitukufu cha Ramadhani, basi tuone kwa yale maeneo ambayo yatakuwa hayana kabisa, wizara itapanga mpango kupitia mamlaka kadiri itakavyowezekana kuwaweza kuwapelekea wananchi hawa huduma ya maji.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Kaskazini B, Ramadhani Singano, JUU Media.